CassyPoul ni miongoni mwa naweza nikasema waigizaji lakini pia na ma-influencers wakubwa kutokea nchini Kenya ambao kwa kipindi hiki wamejizolea umaarufu mkubwa sana huko mitandaoni, zaidi kwa kuliingilia kati hili swala la Diamond Platnumz kuweza kufananishwa na baadhi ya wasanii hapa East Africa. Yeah. Kwa hiyo ambaye unajiunga nasi, mimi nikukumbushe tu tumia time yako hii kuweza kusubscribe hapo chini ili usipitwe na habari kama hizi zinazoendelea kuingia kwenye headlines na kukliki kwenye mitandao ya kijamii kila siku. Sasa CassyPoul, I hope umeweza kumuona sura na jina la huyu jamaa sio geni machoni pamoja na masikioni mwako, kwa sababu CassyPoul bwana amesimama kidete. Ni Mkenya lakini of course amesimama kidete sana kutetea Diamond Platnumz. Tukaweza tukamwita huyu ni kama Baba Levo au Mwijaku fulani hivyo kule nchini Kenya. Of course CassyPoul ameweza kuhuzunishwa sana na kitendo cha mwanamuziki kutokea nchini kwao 254 Kenya, Willy Pozee kuweza kujifananisha na ukubwa wake na Diamond Platnumz. Hasa ijulikane kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa frontline musician kwa sasa hivi hapa Afrika, sio tu Afrika Mashariki bali Afrika kwa ujumla. So kuweza kufananishwa na Willy Paul ni kama kuweza kushushwa kwenye hadhi yake hivi ya kimuziki, na ndio maana Diamond Platnumz yeye mwenyewe binafsi amefunguka mazito sana kuhusiana na hili, lakini pia anasema labda ni vijana tu wanatafuta kiki za hapa na pale kuweza kupata penetration ya kwenda mjini hivyo. Sasa CassyPoul yeye ameweza kufunguka kwa kipindi hichi ambacho mwanamuziki Willy Paul akiungana na mchekeshaji kutoka kwenye tasnia ya uchekeshaji ya nchini Kenya. Hapa namzungumzia Eric Omondi. Eric Omondi naye pia kama tunavyomjua ni miongoni mwa watu wenye influence kubwa sana kwa Kenya kule, hata kipindi kile ambacho Kenya walikuwa kwenye mtafaruko kidogo na serikali yao, tulimuona jinsi ambavyo alivyokuwa ni front line kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa. Sasa katika hili na Eric Omondi ameamua naye kulivaa, sijajua kama ametaka attention ama vipi, na kuweza kuzungumza jinsi ambavyo wasanii wa Kenya wamekuwa underrated, wasanii wa Kitanzania wakionekana kwamba wako zaidi ya wakwao, na hiki kimekuwa ni kitu ambacho kinamuuma na kinamkwaza sana. Si vizuri kwa wasanii wa nyumbani kwao Kenya kuonekana kuwa underrated, kuwa chini ya Diamond Platnumz, lakini of course ukisimamia katika ukweli, Diamond amewaacha mbali na amewazidi bwana. Tuachane na yale maneno ya uongo uongo, tukiacha unafiki, ukweli kabisa ukizungumza kwa kuzingatia protocols za kimuziki, investment pamoja na yote ambayo Diamond Platnumz anafanya, lakini pia hata levels za kimuziki ambazo Diamond amezifikia huwezi kufananisha na wakina Willy Pozee, na hapa ndipo ambapo hata yeye mwenyewe ameweza kusimamia CassyPoul.